Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ambayo tumekamilisha kuweka jiwe la msingi la hiki kiwanda kikubwa cha Taifa Gas kitafanyika hapa Kenya. Mheshimiwa Rais Ruto aliniomba kwamba kwa sababu ya mahitaji ambayo wanakusudia kuwa nayo nchini mwao, aliniomba kwamba ningeongeza ukubwa hii storage ambayo tulikwisha kupanga kuifanya tani 30,000, na katika kuzungumza naye ikabidi nikubali ombi lake la kutaka tuongeze iwe tani 45,000, na kwa hivyo uwekezaji sasa utaongezeka kutoka dola milioni 138 hivi hadi kufikia takriban dola milioni 200. Na kazi yote itafanyika ndani ya miezi 15.
Na baada ya hapo sasa, nini malengo ya Taifa Gas katika soko hili la ukanda huu wa Afrika Mashariki, lakini pia kuelekea katika Afrika ya Kati, na unajiona wapi Taifa Gas labda miaka 5 ijayo?
Taifa Gas ni kampuni ambayo itakuwa katika bara zima la Afrika. Tumeanzia nyumbani Tanzania, na kutoka Tanzania itakuwa ndio makao makuu ya kampuni zote za Taifa Gas zitakazokuwepo Rwanda, ambayo tumeshafungua ofisi, Uganda, Burundi, Congo, Zambia, Malawi, Kenya, South Sudan. Tutaelekea mpaka Afrika Kusini na huku juu tutakwenda mpaka Ethiopia. Kwa tunategemea kwamba ukanda wote huu kuanzia Djibouti mpaka Afrika Kusini na nchi ambazo zinategemea bandari hizi ambazo ziko kuanzia Djibouti mpaka Afrika Kusini, zote nchi zote hizo zitakuwa na Taifa Gas, na tutafungua depo, tutafungua usambazaji mzima katika nchi zote hizi kuanzia miji mikuu mpaka vijijini. Kwa hiyo tunategemea ndani ya miaka 5 hii kampuni itakuwa katika takriban nchi 14. Na kutoka pale tutaendelea kuongeza ili iwe ni kampuni ya kwanza kutoka Tanzania ambayo makao makuu yake yakiwa Dar es Salaam imesambaa bara zima la Afrika. Hii itakuwa ni kampuni ya kwanza kufanya hivyo.
Fursa hii Rais ameagiza shule zote za msingi mpaka vyuo vikuu kuanza sasa kutumia nishati hii jadidifu. Unaitazama vipi kama Taifa Gas katika kuhakikisha unalikamata soko la Kenya?
Kwanza hii ni nia njema ya Rais kuwafanya watu wake waishi katika mazingira bora zaidi. Lakini kwangu mimi kama kampuni ya usambazaji, hii ni fursa ambayo italifanya soko hili liwe kubwa zaidi na mahitaji yake kuwa makubwa zaidi, na ndio maana nikakubali kutoka tani 30,000 kwenda tani 45,000. Na kwa hiyo storage hii ya tani 45,000 itakuwa ni kubwa kuliko storage yoyote katika bara zima la Afrika. Hapa ndio itakuwa kubwa kuliko yote kutokana na mahitaji na sera ambazo Mheshimiwa Ruto ameziweka ili kubadilisha maisha. Na unajua Kenya tofauti na kwetu Tanzania. Kenya ni nchi ambayo ina ukame. Eneo kubwa la Kenya halina mkaa, halina kuni. Ni jangwa. Kwa hiyo kwao wao kwenda kukimbilia kwamba watu wote waanze kutumia gesi kwao ni muhimu sana. Ni muhimu sana kuhifadhi mapori ambayo bado yamebakia machache sana. Kwa hiyo tunaona kwamba wanafanya makusudi na serikali itafanya interventions nyingi kuhakikisha kwamba wananchi wao wanatumia gesi mapema zaidi kuliko nchi zingine za Afrika. Na ndio maana hata hivi sasa wao wanatumia kwa wastani kilo 7 kwa kila Mkenya, wakati wastani wa bara la Afrika ni kilo 3. Kwa hiyo tunategemea kwamba hii ni fursa kubwa, ni fursa ambayo itatupa soko la nchi jirani za Kenya. Haitoingilia biashara ya Tanzania kwa sababu Tanzania itajikita katika Za Malawi, za Burundi, za Zambia, za Rwanda ambazo zinapakana na sisi na hata Lubumbashi, lakini hapa itajikita zaidi katika biashara zinazokwenda Uganda na biashara ambayo itakwenda Ethiopia kuanzia hapa au South Sudan kuanzia hapa na hata Somalia baadaye tutakuwa tutafungua branchi zetu kule kusambaza gesi.